Ya hapa ni Mwalimu Enterprises, ni mitaa ya Mvomero Dakawa. Tumemletea vifaranga mteja wetu, au ni vifaranga 500. Vifaranga 500 mteja wetu amanulia chakula bora kabisa. Hii hapa ni pellet, chakula cha chenga chenga ambacho ni chakula kinasaidia sana kwenye ukuaji wa vifaranga, na pia amewawekea maji yenye glucose hapa kama unavyoona. Tunashauri vifaranga wakiwa na siku moja wakitoka hatchery ukiwapeleka shambani kwako, unatakiwa wapatie maji yenye glucose ili wapate nguvu waweze kusurvive fresh. Bila kusahau ameweka hii hapa babu za joto. Hii ni babu wa timia, ni special kwa ajili ya joto, unawekea joto vifaranga wako. Wakati huo huo ameweka na vyungu hivi hapa. Hivi ni vyungu ambavyo vina support babu joto liwe la kutosha bandani. Chini kabisa ya banda lake kaweka magazeti. Haya magazeti chini yake kuna mapumba ya mpunga. Kwa nini anaweka magazeti? Anaweka magazeti ili kuku vifaranga wadogo wakikaa kwenye mapumba ya mpunga kuna hatari kubwa sana ya kuanza kupata mafua wakiwa vifaranga. Kwa hiyo tunashauri uweke hii ili kuzuia ile vumbi ya nini? Ya mapumba ya mpunga. Duda yake kama unavyoiona ni kubwa hivi. Vifaranga na wanakuwa na space ya kutosha ya kukimbia kimbia, ya kuhivyo, yanakuwa yameachiana nafasi. Kwa hali ya ukuaji wake itakuwa ni mzuri sana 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 sana. Sio mara yake ya kwanza kufuga, hii ni zaidi ya mara 5 ameingiza banchi nyingine. Kama unavyoona ndio banda lake. Hii ndio sehemu ambayo ametunzia vifaranga wake, inaitwa brooder. Wakishakuwa baada ya mwezi mmoja ataanza kuwatawanyisha katika maeneo mengine ya mabanda. Kama unavyoona mabanda ni makubwa sana. Kuna space hii ambao watu kuku wengine watakuja kukaa hapa, shaka na taa za joto. Space nyingine ni hiyo na nyingine ni kule ya tatu, na pia kuna zingine huku upande wa kulia. Banda hili ni kubwa sana, lina uwezo wa kubeba kuku 3000. Kwa hiyo mteja kutoka mitaa ya Mvomero Dakawa, malengo yake ni kufikisha kuku 3000 katika mabanda haya. Mwalimu Enterprises tutamshika mkono kwa kila hatua.
Wa umri wote wapo.
Tutamsaidia kwa kutafuta masoko pia, kwa sababu pia moja ya ndoto zake kubwa ni kuanza kuzalisha vifaranga naye awe kama Mwalimu Enterprises. Kwa karibuni sana wafugaji, karibuni sana mjifunze nasi.